Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Hujambo na karibu mtazamaji katika kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo. Mimi ni Mambwana Jumbe ninakualika hapa, na kama ilivyoada mtazamaji, ndani ya kipindi hiki huwa tunazungumza masuala mbalimbali yanayohusiana na majukumu, sheria, kanuni na vitu vingine kadha wa kadha vinavyohusiana na sekta ya usafiri hapa nchini. Na leo mtazamaji, kipindi hiki kinaangazia utekelezaji wa tiketi mtandao hususan katika mkoa wa Mbeya na Rukwa. Kufahamu yote ambayo nimekuandalia siku hii ya leo, tafadhali nakusihi ubakie hapo hapo kwenye runinga yako, usitoke. Katika kuhakikisha kwamba wadau wa sekta ya usafiri ardhini hapa nchini wanakuwa na uelewa wa pamoja, mamlaka huwa inatoa elimu kwa umma kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanaitekeleza. Na kwa muktadha wa kipindi hiki cha leo, maofisa wafawidhi LATRA mkoa wa Rukwa pamoja na Mbeya wametoa elimu kwa umma kuhusiana na utekelezaji wa tiketi mtandao. Hivi sasa nikupeleke ukawaone na kuwasikia yale waliozungumza na abiria hao.
Jamani, sasa hivi tunatumia tiketi mtandao kwenye ukataji wa tiketi. Kwa hiyo hakikisheni wakati mnaenda kwenye vituo vya mabasi mnapewa tiketi mtandao. Jamani, aina ya tiketi ya mtandao tunazungumzia ni hizi. Tumeachana tena na zile tiketi za vitabu, sawa eh? Hii tiketi ina faida nyingi sana kwenu. Kwanza inakufanya upate basi sahihi ambalo wewe umelifanyaje? Umelichagua. Na pia inakusaidia kulipa nauli ile ambayo imepangwa na mamlaka. Sawa sawa jamani, eh? Kwa sababu nauli iliyowekwa kwenye mfumo ni ile nauli sahihi ambayo imepangwa na LATRA. Tunaelewana eh? Kwa hiyo jinsi ya kukata tiketi, tiketi zinakata kwa njia tatu. Njia ya kwanza kwa wewe mwenyewe kuingia kwenye kupakua app ile ya tiketi mtandao kwenye simu yako. Njia ya pili kwenda kwenye kituo cha nini? Cha basi husika. Na njia ya tatu kwa kutumia simu ile ndogo kwa SSD wanaita.
Vizuri, sawa. Abiria wetu tunakagua tiketi mtandao. Kama umepewa tiketi ya kawaida, tiketi yako sasa, lakini kia tuko kwenye utoaji wa elimu. Kwa hiyo kama utakuwa umepewa tiketi mtandao, tuna kipeperushi chetu tunakupatia kwa ajili ya kujifunza nini ambacho kinatakiwa kufanyika.
Mtazamaji, abiria wa mikoa hii miwili ya Rukwa na Mbeya wanauzungumzaje mfumo huu wa tiketi mtandao?
Mimi naona ni mzuri tofauti na ule wa zamani. Unaweza ukakata tiketi, ukapewa tiketi lakini basi silo au siti sio ya kwako, mkauziwa watu wawili watatu. Lakini sasa hivi naona siti yako ni ile ile na unahudumiwa vizuri.
Tiketi mtandao ni tiketi za kielektroniki ambayo unaomba kupitia mtandao na unapewa risiti mtandaoni. Unarahisisha ukataji wa tiketi kwa sababu mtu sio lazima aende kwenye ofisi za mabasi husika kukata tiketi. Kwa anapata risiti kupitia mtandaoni, baada ya hapo ataenda kupata akifika ofisini, anapanda gari anaonyesha ile risiti.
Mi naona ni mzuri kwa sababu pia inasaidia mtu, unakuta mtu mwingine amesahau tiketi, unakuta mtu mwingine ni kijana, mzee, tumetofautiana uelewa. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine unakuta tiketi amesahau nyumbani, lakini ukikuta ukiwa kwenye simu, kwa sababu si wanakuunganisha na namba yako, unakuta washakutumia message. Kwa hiyo ukija unamuonyesha tu konda, kwa hiyo inakuwa rahisi kuepukana na usumbufu wa tiketi. Mi naona sasa hivi ndo mzuri kwa sababu wa zamani ilikuwa ukija na tiketi unakuta siti unakuta ambayo ulikuwa umeambiwa ni namba 10, ukija konda na kupeleka labda kule nyuma namba 30, inakuwa yani sio fair kwa kweli. Kwa hiyo bora sasa hivi kwa sababu unakuta yani vitu vyote viko kwenye mfumo tayari. Kwa hiyo ukija unajua kabisa siti yako namba 12, unakaa 12.
Kwa kweli huu mfumo ni mzuri sana, haupotezi kwanza mapato ya nchi, alafu kila mwananchi anajisikia vizuri kwamba amelipa tiketi halali na yani hajadhulumiwa, yani hajazidishiwa wala hajapunguziwa, inakuwa amelipa tiketi halali. Nawaambia kwa kweli wawe makini wanapopewa, wahakikishe wameingizwa kwenye huu mfumo. Ndio.
Ni huduma inayofaa. Kwanza kabisa ukifika stendi unaulizwa na agent kwamba unaelekea wapi, unamwambia. Baada ya hapo anachukua namba yako ya simu. Akishachukua namba yako ya simu, baada ya kufanya malipo tu, anaiandika ile namba yako ya simu kwenye mashine yake ile. Baada ya pale unashangaa message inaingia kwenye simu yako. Baada ya hapo unaingia kwenye basi, unaangalia tiketi yako ni namba ngapi, unakaa kwenye basi. Baada ya kukaa kwenye siti, basi anakuja na ile mashine yake anakupatia tiketi ya mtandao, tofauti na tiketi zile za zamani, yenyewe inakuja kwa mfumo wa kimtandao. Kwa kweli mimi huduma hii nimeipenda sana. Message inabaki kwenye simu, alafu pia unakuwa na tiketi mkononi. Hata tiketi kipotea, basi ni rahisi kumuonyesha kwenye simu pia. Nimefurahia sana huduma yao, ni nzuri. Ushauri wangu kwa abiria wenzangu ni kwamba wasiwe na wasiwasi na mfumo huu. Ni mfumo mzuri sana ambao pia unasaidia. Unajua ukisha nani kwenye mtandao, wakati mwingine hatuombei, lakini ila tunazungumzia kwa sababu mambo yapo. Unaweza pia ikatokea tatizo lolote kwenye gari, ni rahisi kutambua kwamba ni nani alikuwepo kwenye lile basi, kwa sababu naamini zile mashine pia zinatunza majina. Zinatunza namba ya siti, zinatunza majina ya watu. Kwa hiyo ni rahisi kutambua lile basi limepata tatizo, alikuwa nani na nani na nani nani, kuliko na tiketi. Nafikiri ndio hivyo. Kwa hiyo na washauri abiria wenzangu wapende mfumo huu wa kielektroniki ambao ni wa kisasa zaidi.
Nimefurahi kwa kiasi kwa sababu naweza nikaa nyumbani, sina ile labda hata kutumia gharama kwenda stendi tena kukata tiketi. Nafika tu asubuhi napanda basi tu nililokata tiketi kupitia mtandao. Kuna tofauti kubwa kwa sababu ule wa zamani inaweza nauli ikawa labda 15,000, wanakukatia 16,000, kwa tiketi wanakuandikia 16,000, lakini mfumo huu wanaandika nauli iliyopo, hawaongezi wala hawapunguzi.
Mtazamaji, ni naye afisa mfawidhi wa mkoa wa Mbeya Bwana Omar Saleh. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Tuambie hapa kwamba hali ya utekelezaji wa tiketi mtandao katika mkoa huu wa Mbeya ikoje?
Kwa sasa tuko vizuri. Lakini pia tuko vizuri ni kwa sababu pia na mwitikio wa jamii nao umekuwa mkubwa, na inaonyesha abiria wetu nao pia sasa hivi mwamko umekuwa mkubwa, na wanadai anapoenda kukata tiketi ya kipoa ya kawaida na ye hudai apewe naita tiketi za mashine ama electronic ticket. Lakini kwa picha ya kawaida kwa mabasi ya masafa marefu, gari ambazo zinatoka stendi karibia zote zile za masafa marefu wanatoa tiketi mtandao, kwa maana ile elimu ilikuwa inazungumziwa ama ile gepu la elimu kwa sasa limeondoka, maana mawakala wote na wamiliki wote wanaweza sasa kutoa tiketi mtandao kama maelekezo ya serikali yalivyotuelekeza.
Sawa, umezungumza vizuri kabisa. Hebu tuambie kwamba utekelezaji wa mfumo huu wa tiketi mtandao umekuwa na changamoto zozote?
Mimi kama msimamizi, kuna changamoto ambayo nimekuwa nikipokea mara kwa mara. Wanakuambia wakitoka eneo la stendi wakiwa njiani sehemu zenye mwinuko au sehemu ambazo mtandao uko ni hafifu, afu akapata abiria hapo, kumkatia tiketi inakuwa ni changamoto. Kwa changamoto kubwa walioitaja ni network ambayo tumeliona, na muda mwingine hata kama ndugu mtangazaji unapokuwa safarini, kuna maeneo unaweza kukuta network inapotea. Lakini tunaendelea kuwahimiza kama amefika eneo moja network hamna, lakini tuna imani kituo kinachofuata network itakuwa imerejea katika hali ya kawaida na abiria atapewa tiketi yake.
Na ambapo tiketi hiyo inaweza ikawa
Inaweza katika njia mbili. Kuna wengine wanaweza ikaja pale hata electronically kwa njia ya message akishamkataa kuja kumuingiza kwenye mfumo, lakini pia mwingine wanamprintia kwenye mashine moja kwa moja.
Yaani kwamba unataka kuniambia baada ya kufanya malipo huyu abiria anaweza akatumiwa ujumbe mfupi wa maandishi kwenye simu yake.
Sio dakta,
Na hii pia inakubalika?
inakubalika bwana. Ni tiketi, ni teknolojia. Sasa hivi tunaenda kwenye teknolojia. Kwa hiyo tiketi zote zinatumika, hata kama kwenye ndege unapolipia unatumia tiketi, unaweza kutumia ile tiketi kwenye ndege na ukasafiri.
Kabisa kabisa kabisa.
Tunazitambua.
Katika mkoa wako huu wa Mbeya kuna baadhi ya wasafirishaji ambao wameonyesha tabia ya kukaidi utekelezaji wa agizo hili la serikali la tiketi mtandao, na kama wapo, mamlaka inafanya jitihada gani kuhakikisha kwamba wanatekeleza mfumo huu?
Sijui nitumie lugha gani tamu kwa wasafirishaji. Tukisema wanakaidi manake wamepinga moja kwa moja.
Lakini niseme wako ambao wachache bado, hasa hizi ruti zetu za masafa mafupi ambao hawavuki Morogoro. Mfano mtu anatoka, tuna changamoto wasafirishaji wa kutoka Mbeya kwenda Njombe na kwenda Iringa. Unakuta unaingia kwenye gari, kuna ambao tayari wanazo tiketi mtandao, lakini wengine unakuta hawana. Ukiwauliza wanakwambia tulikuwa na mashine moja, kwa hiyo ule mashine moja imetupelekea tumechelewa. Lakini muda mwingine ukiuliza zaidi ni wanakwepa. Lakini sasa hawajajidhihirisha kuwa tunakwepa, ila tunapokutana naye kuto kutoa ile tiketi mtandao ni kosa kisheria, kwa sababu ukisema ni network, kwa nini hawa wengine wao wanafanikiwa? Swali linakuja hapo. Mtu mko naye ruti moja, njia moja, na mmetoka muda mmoja, ila wewe ni network, lakini mwenzako amekatia abiria wote. Ni wazi unapata picha kuna kitu kingine ambacho kinaenda. Kwa tunakutafsiri kuwa wewe hukutaka kutii bila shuruti.
Sawa sawa. Turudi kwenye ukataji wa hizi tiketi. Bwana, kuna baadhi ya abiria wamekuwa wakilalama kidogo kwamba akikata mwenyewe kutumia simu yake anakutana na nauli ambayo ile ambayo imeelekezwa na mamlaka, lakini akitumia kwa mfano mawakala huwa wanaongeza kidogo pale. Sasa abiria wanakuwa wanakutana na sintofahamu. Tumia fursa hii kutoa kidogo elimu kuhusiana na jambo hili.
Kwanza tu tuwakumbushe kuwa mamlaka imeweka kiwango cha juu. Tunasema ukomo wa nauli. Kama kutoka point A kwenda point B nauli imepangwa ni shilingi 40,000, basi msafirishaji haruhusiwi kuzidisha nauli zaidi ya shilingi 40,000. Lakini kulingana na ushindani na hawa wasafirishaji wanavyoshindania abiria, unaweza ukakuta akaenda gari hilo hilo abiria mmoja akalipa ile 40 ya halali ya mamlaka hajazidisha, lakini ukakuta mwingine yeye mmiliki ili ampate yule abiria akampunguzia kutoka shilingi 40,000 akaambia nauli 38,000. Lengo ni kumwini. Hawa wawili wakikutana, mmoja anaweza akasema nimezidishiwa nauli, lakini kumbe ni tu ni ushindani wa biashara, yule ameamua kupunguza. Lakini hapo hapo kuna mwingine akapaa mpaka 35,000. Mfano nitoe, kuna mabasi haya yanayotoa huduma kati ya Dar es Salaam na Mbeya. Kuna ambao wanatoa, utakuta nauli ni shilingi 47,000 kwa daraja la kati, lakini utakuta mtu amepewa shilingi ametozwa nauli shilingi 45,000, lakini mwingine amelipa shilingi 46,000. Hapa hatusemi kuwa amezidishiwa nauli, ila kwa sababu mmiliki ana ile nafasi ya hata ya kumbeba bure, ni makubaliano tu, bwana, mimi nakwenda zangu, lakini ampe tiketi. Hata akimbeba kwa shilingi 1,000, ili mradi mmiliki aridhie kuwa ile itamlipa. Ndio maana unakuta kunaweza kusema mimi nimezidishiwa, lakini kiuhalisia inakuwa sio kuzidishiwa. Na mpango wa mamlaka, lengo la kuleta huu mfumo kwanza ni kudhibiti nauli, uzidishaji wa nauli, ni kuweka kiwango cha juu ili mmiliki asiwe na nafasi ya kuzidisha nauli kuliko ile ridhiwa na mamlaka.
Una wito gani kwa abiria pamoja na mawakala na wasafirishaji kwa ujumla kuhusiana na utekelezaji wa mfumo huu wa tiketi mtandao katika jiji lako la Mbeya?
Asante. Lakini pia ni wahusie ndugu zangu abiria, ndugu zangu watazamaji, kuwa serikali imeweka ama imeazimia kuhakikisha tiketi mtandao inatekelezeka kwa maslahi mapana ya mmoja mmoja, kwa maslahi mapana ya taifa letu. Kwa tuunge mkono juhudi hizi, kila abiria asikubali kusafiri bila tiketi mtandao, lakini kila mmiliki ama msafirishaji ama wakala yoyote asikubali kumpokea abiria ama kumpakia abiria kwenye gari pasi na kuwa na tiketi mtandao. Niwaombe tushirikiane katika hili ili tuijenge nchi yetu.
Asante sana Bwana Omari Saleh kwa muda wako.
Asante sana.
Mtazamaji, hivi sasa nikupeleke kwa mawakala ambao ndio wanakata tiketi hizi za kielektroniki kwa abiria ili uweze kuwaona na kusikia maoni yao.
Huu mfumo kiukweli ni mzuri, mwenyewe nimeupenda. Ndio maana napenda kuwapa abiria wangu tiketi ili wapate, yani kidogo, yani umewapa abiria nanili ufahamu kidogo kichwani kwamba anajua nauli ni hii hapa. Kwa hiyo hata mtu akimwambia 18,000 anaambia nipe tiketi hiyo ya nanili. Tofauti na zile za mwanzo zile. Unakuta anaandikiwa nauli kubwa tofauti na kiasi kilichopangwa na LATRA. Ya, changamoto zipo. Kwa mfano ametoka huko ameandikiwa tiketi na mtu mwingine, sawa? Unakuta amemwandikia, yani mtu amemwambia nauli labda ni 15, Wakati nauli halali ina maana ninavyompa hii tiketi, nauli halali inatoka 14,500. Kwa hiyo mimi ndo napata changamoto hizo, mtu anakuwa unakuta apiga debe amechukua nauli kubwa, mimi ndo napata changamoto kufanyeje kurudisha nanili change hizo. 500 500 vidogo vidogo. Ndio changamoto ninayopata mimi.
Huu mfumo wa tiketi mtandao ni mzuri sana kwa sababu na serikali yetu pia imeelekeza kwamba tuwe tuna ukitoa hela upewe risiti. Kwa hiyo ile tiketi mtandao ni mzuri, na watu pia abiria nao wanaosafiri wanaulizia hilo, na tunapowapatia kwa kweli wanafurahia kwa sababu ni maelekezo pia ya serikali. Wanaitikia vizuri kwa sababu tofauti na zamani. Hata ukijaribu kwa mfano ukisema labda unashika kitabu kwa ajili ya kuweka kwenye chati, anasema mimi usiniandikie, lakini ilikuwa sio kwa ajili ya kumwandikia. Kwa hiyo wengi wameelimika na wanapenda zaidi kutumia tiketi mtandao.
Kwa sababu hii tiketi mtandao huwezi kugonganisha abiria. Ukishamkatia tiketi kwenye tiketi mtandao huwezi ukanani kama kwenye kitabu umeandika labda umesahau kujaza, kwa sababu ukishaikata inajijaza yenyewe kwenye chati. Kwa hiyo ukitaka kumkatia mwingine kwenye mtandao inakuonyesha hii tiketi imejazwa tayari, au hii tayari kuna mtu amebuku, hii tayari kuna mwenzio yuko sehemu fulani amesha ikata.
Kwa ujumla mfumo wa tiketi mtandao ni mzuri. Ni mzuri kwa sababu kwanza unahakikishia usalama wa abiria, swala la tiketi moja kwa moja, na serikali pia inapata mapato pale pale kupitia kwenye tiketi, na tajiri wenye mabasi nao pia wanapata taarifa kupitia kwenye tiketi zile, kujua kwamba gari yake ina abiria wangapi, mauzo yakoje. Kwa hiyo kwa ujumla mfumo huu wa tiketi mtandao ni mzuri kwa mwenye mali na ni mzuri kwa serikali kwa ujumla. Swala la mapato imekaa vizuri. Mfumo wa zamani ulikuwa ni mfumo wa tusemaje, ni mfumo ambao ulikuwa sio utaratibu mzuri, kwa sababu ni mfumo unakatiwa tiketi ambazo zingine utakuta tiketi ile ni ya basi lingine na wewe unapanda basi lingine, na mara nyingi stendi unaweza ukafika stendi ukakuta hawa wapiga debe au nani hao wanakuwa na vitabu mbalimbali. Kwa hiyo unakatiwa katiwa tu tiketi ya ajabu ajabu, alafu asubuhi unakuta gari lilokatiwa tiketi sio lile, unapanda. Na zile particular ambazo zinakuwa zimejazwa pale kwenye tiketi sometimes zinakuwa sio sahihi, tofauti na mfumo huu wa mtandao unakuwa na details ambazo ni sahihi kwa mteja. Kwa hiyo ni salama zaidi, ni nzuri.
Mtazamaji, hapa ni stendi ya mabasi Sumbawanga na tuko hapa tukifuatilia utekelezaji wa mfumo wa tiketi mtandao. Hapa ninaye afisa mfawidhi wa LATRA mkoa wa Rukwa, Bwana Athumani Nyiga. Karibu sana.
Asante mtogo mtangazaji.
Kwa kuanza tu Bwana Athumani, hebu tuambie utekelezaji wa mfumo huu wa tiketi mtandao kwa hapa ukoje?
Utekelezaji wa tiketi mtandao hapa uko vizuri, ingawa kuna changamoto za hapa na pale, lakini mpaka sasa tunaendelea vizuri, kwa sababu hakuna basi linalotoka hapa bila kutoa tiketi mtandao. Mabasi yote yanayotoa huduma kwa zile njia ndefu zinazotakiwa kuwa na tiketi mtandao, zote wanatoa tiketi mtandao, isipokuwa tu changamoto ndogo ndogo za mtandao muda mwingine.
Sawa, tueleze kidogo kuhusiana na mwitikio wa abiria wa hapa ama wa wananchi ambao wako maeneo haya ukoje, hususan kwenye utekelezaji wa mfumo huu wa tiketi mtandao?
Yaani mwitikio ni mkubwa kwa sababu kabla hatujaanza tiketi mtandao tulikuwa na vile vipindi vya kutoa elimu. Nadhani mamlaka pale ilipoamua sasa tutumie mtandao ilitoa na muda wa kutoa elimu kwa wadau. Kwa hiyo tulitoa elimu kwa njia mbalimbali, kwa njia ya maspika tupatia mamlaka, tulikuwa tunakuja nayo hapa stendi tunatoa elimu kwa njia ya vyombo vya habari vya loko vya hapa Sumbawanga. Kwa hiyo mwitikio wa watu ni mkubwa kwa sababu wana elimu tayari, wanafahamu.
Umetuambia kwamba mwitikio wa wadau katika mkoa huu wa Rukwa hususan katika utekelezaji wa matumizi ya mfumo huu wa tiketi mtandao kwamba ni mkubwa.
Mamlaka inafanya jitihada gani ili kuhakikisha kwamba tunawafikia wadau kwa wingi ili wote wawe na uelewa pamoja kuhusiana na matumizi sahihi ya mfumo huu wa tiketi mtandao?
Jitihada tunazofanya, kwanza tunahimiza ule utekelezaji wa sheria, kwa sababu kukata tiketi za elektroniki ni takwa la kisheria. Kwa hiyo tunawahimiza wadau wetu kuhakikisha kwamba wanatekeleza sheria ya ukataji wa tiketi, hilo moja. Lakini pili, tunatoa elimu kwa njia mbalimbali. Njia tunazotumia, tuna spika la ofisini pale tumeletewa na mamlaka. Kwa hiyo muda mwingine huwa tunazunguka kwenye vituo vya mabasi na mitaani, tuna zile voice notes ambazo tayari zimetengenezwa na nini, tunapita mitaani tunatoa elimu, na pia tunatumia local channel za hapa Sumbawanga za redio na televisheni, tunatoa elimu kwa wadau kuhusu tiketi mtandao.
Tuje kwa msafirishaji. Hivi unafikiri kuna msafirishaji yoyote katika mkoa wako huu wa Rukwa ambaye amekuwa akileta vikwazo ama akikinzana na agizo la serikali kuhusiana na utekelezaji wa mfumo huu wa tiketi mtandao? Na kama yupo, huwa mnafanya nini ili kuweza kwamba kuhakikisha huyu msafirishaji anatumia mfumo huu?
Tulikuwa tunapata upinzani kutoka kwa wadau kipindi kile cha kutoa elimu. Kipindi kile tunatoa elimu kidogo, tulikuwa tunakutana na mtu kwa sababu walikuwa bado hawajazoea mfumo na nini, walikuwa bado hawajui wanafanyaje, walikuwa bado wanaona kama vile watapoteza abiria. Kwa hiyo pale kidogo tulipata na kaupinzani, lakini baada ya kuanza tu ile rasmi kutumia tiketi mtandao, nadhani wote walitii na wanatoa tiketi bila tatizo lolote mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hatujapata upinzani wowote kutoka kwa msafirishaji yoyote kuhusu kukataa swala la kutoa tiketi mtandao.
Kwa kweli inatia moyo. Sasa Athumani, tunaelekea mwisho wa mwaka, na mwisho wa mwaka bwana, kwenye masuala ya usafirishaji una mambo yake. Kumekuwa na sintofahamu nyingi sana zinatokea hasa katika masuala ya kupatiwa tiketi. Kwa sasa hivi tuna tiketi mtandao. Unamwambia nini mwananchi ambao anakutazama hivi sasa kuhusiana na matumizi ya tiketi mtandao kwa kuzingatia kwamba tunaelekea kwenye kile kipindi cha sikukuu?
Nachopenda kuwaambia abiria, kwanza wakienda kwenye vituo vya mabasi au wakienda kwenye ofisi za mabasi za wasafirishaji au wakiwa kwenye ndani ya basi, waombe wapatiwe tiketi mtandao, kwa sababu tiketi mtandao ndio suluhisho la matatizo yote ya kwenye usafirishaji. Kwa sababu tiketi mtandao kwanza inawasaidia kulipa nauli sahihi iliyopangwa na mamlaka. Pili, inawasaidia kupanda basi sahihi ambayo yeye anataka kusafiri nalo. Na tatu, inampunguzia bugza za wale wapiga debe wa kwenye vituo. Kama unavyoona stendi zetu jinsi zilivyo, abiria akifika kwenye kituo anaanza kugombaniwa, kila mmoja anamvuta kwenye basi lake, kila mmoja. Lakini akishakuwa na tiketi mtandao, akija hapa hapati bugdha yoyote. Kwa hiyo inamsaidia abiria kwenye sehemu hizo kuu tatu.
Ni upi wito wako kwa msafirishaji, abiria pamoja na wahudumu wa mabasi ya masafa marefu kuhusiana na mfumo huu wa tiketi mtandao?
Wito wangu nianze na kwa wasafirishaji, walipokea hili swala la tiketi mtandao kama mkombozi kwao, kwa sababu kabla hii tiketi mtandao huko nyuma walikuwa wanapoteza mapato makubwa sana. Ndugu mtangazaji, naweza nikakupa mfano. Kwa mfano tuna ruti hapa ya Sumbawanga kwenda Mbeya. Nauli ya Sumbawanga kwenda Mbeya ni shilingi 14,000, lakini msafirishaji yeye anapata shilingi 9,000 mpaka shilingi 8,000 muda mwingine. Hizi hela zingine zote zinapotea kwa hawa watu wanaoitwa si masalange, si wapiga debe, si na nini. Abiria akitoka nyumbani kwake anakuja kabisa kwamba mimi naenda kupanda basi na nasafiri kutoka Sumbawanga kwenda Mbeya. Lakini akishaingia tu hapa mtu anamkimbilia, anamfuata tu nyuma nyuma, anampeleka kwenye basi. Akifika pale anasema huyu abiria wangu nimemleta, kwa hiyo anaomba apewe commission. Lakini kwa kutumia tiketi mtandao, kwa sababu abiria atalipa nauli halisi na ile hela itaenda moja kwa moja kwa msafirishaji. Kwa hiyo ule upotevu wa mapato ambao walikuwa wanaupata huko nyuma kwa kutumia zile tiketi za karatasi utakuwa haupo tena. Kwa hiyo utawasaidia kupata kipato halali kutokana na biashara yao wanayoifanya.
Sawa.
Na kwa upande wa abiria, kama nilivyosema hapo nyuma kwamba itawaondolea zile bugza walizokuwa wanazozipata kwenye vituo hivi vya mabasi. Pia itawasaidia kuchagua basi sahihi ambalo yeye analitaka, na pia itamsaidia kulipa nauli halali iliyopangwa na mamlaka.
Sawa, nashukuru sana Athumani kwa muda wako na karibu tena wakati mwingine.
Asante. Asante.
Mtazamaji, kutoka hapa Sumbawanga mkoani Rukwa, kipindi hiki cha usafiri na Maendeleo hakina la ziada. Kama tu haujatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, naomba nitumie fursa hii kukusihi kwamba uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti ya mamlaka inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz. Kwa niaba ya timu nzima iliyohusika katika maandalizi ya kipindi hiki, mimi ni Mambwana Jumbe na kutakia usiku mwema usio na bugdha.